Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu niwapakulie yale ambayo yameweza kutendeka. By the way, it's getting serious. Mambo yanachemka. Mambo haya yanachemka baada ya Rais Ruto kuweza kuwarejesha mawaziri wale ambao aliweza kuwafuta kazi. Mambo haya yanachemka baada ya wabunge pamoja na wanasiasa kuonekana kwamba wameweza kufufuka kutoka mahala ambapo walikuwa wametorokea. Wameanza kurejea kwenye siasa. Niliweza kumsikia bwana mtu mwenye anaitwa Didmus Barasa akisema kwamba endapo kuna afisa wa polisi mwenye ataweza kukamatwa kwa kuweza kumpiga risasi mwananchi wa kawaida kipindi cha maandamano, eti ataweza kumtolea bond ili aweze kutolewa kwa jela. Just imagine, huyo ni mbunge mwenye anaongea hivyo akisema eti kwamba endapo kuna afisa wa polisi ataweza kukamatwa eti kwamba aliweza kumuua Mkenya wa kawaida, kijana wa Gen Z, eti ataweza kumtolea bond atoke kwa jela. Because tunaambiwa hivi, alisema kwamba if the police officer who shot Gen Z is arrested, I will pay his bond. Polisi wako sawa, Gen Z's ndio wako na upuzi. Unasikia? Sasa huyo ndio mbunge mwenye tuko naye. Anasema eti kwamba maandamano ya vijana wa Gen Z alikuwa ya upuzi, eti kwamba endapo kuna afisa wa polisi mwenye ataweza kukamatwa kwa kuweza kumpiga risasi Gen Z kipindi ambapo alikuwa anaandamana, yuko tayari kuweza kumtolea bond aachiliwe. Now, the Gen Zs have come out to issue their letter to the military, to the Kenyan military, to show their seriousness. So unaona sasa Rais Ruto aliweza kuchagua cabinet secretaries wale wa zamani wenye hawakukuwa wanataka. Na sasa hivi mtu ambaye anaitwa Didmus Barasa ameweza kusema kwamba endapo kuna afisa wa polisi mwenye aliweza kumgonga risasi mwananchi na huenda akaweza kukamatwa, atamtolea bond. Now the Gen Zs wameweza kutuma barua kuelekea kwa rais, kuelekea kwa wanajeshi, sio rais, kuelekea kwa wanajeshi kwamba tarehe 23 Jumanne watakuwa wanafanya jambo hapa nchini na wanahitaji ushirikiano wao. Hii barua wameweza kuiandikaje, ladies and gentlemen? Vijana hawa waliweza kuandika barua hii mnamo siku ya Ijumaa tarehe 19 na ilikuwa inasomeka hivi: Kenya Liberation Movement re total shutdown of Kenya and the creation of a transitional authority on Tuesday 23rd July. So kulingana na wao wanasema kwamba Ijumanne wanachukua mamlaka yao kwa sababu wanaeleza kwamba power belongs to the people. So wanaeleza kwamba Tuesday kulingana na wao, kulingana na maono yao, wanachukua yale mamlaka ambayo viongozi wa taifa wako nayo. Kwa hivyo wanasema hivi, wanaomba wanajeshi waweze kuunda timu ambayo itakuwa inasimamia Kenya. Wacha niwasomee jinsi ambavyo hii barua yao imeweza kusomeka. We, the sovereign power people of Kenya, are now demanding to constitutionally take back our sovereign power that we delegated to the failed Kenya Kwanza administration on 23rd of July 2024. Wanasema hivi eti kwamba wao watarejesha mamlaka yao ambayo waliweza kuwapea viongozi na mamlaka hayo watayachukua mnamo tarehe 23 Julai, siku ya Jumanne. Wakaendelea hivi: since it is the sovereign wish and the will of the people of Kenya that Ruto and his administration must go. This is to inform the country and the international community to prepare for a transition authority and will bring together the Kenya Defense Forces and will bring together the Kenya Defense Forces to protect the territory integrity and Sovereign of Kenya, the judiciary of Kenya to uphold the Constitution and the Kenya Liberation Movement as enshrined under Article 1 of the Constitution and Article 13 of the African Charter, beginning 11:59 p.m. on Tuesday, 23rd July 2024, until when a new president will assume office in compliance with the Constitution of Kenya. We advise all travelers to reconsider traveling by air, road or ocean in the territory integrated of the Sovereign Republic of Kenya at the historical movement when the whole world will be witnessing the peaceful transfer of foreign power in Kenya in accordance with Article 1 of the Constitution. Gen Z Youth League Kenya Liberation Movement wakaweza kutuma kopi kuelekea kwa Kenya Army, Kenya Navy, Kenya Defence Forces as I think, yeah. Jinsi ambavyo unaona hapo hivyo waliweza kutuma kopi kuelekea kwa Kenya Army, Kenya Navy, Kenya Defence Forces. Hao wote ni wanajeshi wa Kenya. So wao wameweza kusema hivi, kulingana na jinsi ambavyo mambo yanaendelea hapa nchini. Number one, Rais Ruto hawasikilizi. Kama angekuwa anawasikiliza yale yote ambayo waliweza kuyatoa ili kulitetea taifa lao, ili kulijenga taifa lao, ili kumaliza corruption katika taifa lao, ili kuweza kuhakikisha kwamba ajira zinaundwa katika taifa lao. Number one, hangeweza kuwarudisha wale wote ambao alikuwa amewafuta kazi, kwa sababu katiba yenyewe inaeleza kwamba yeyote yule mwenye ameweza kufutwa kazi kutokana na wananchi wameweza kumkataa hapaswi kuweza kurejea afisini. So kulingana na wao wanaona kwamba ni madharau. Kwa hivyo wanaomba wanajeshi waweze kujiandaa kwamba Jumanne wataweza kuchukua mamlaka yao. Na nielewa. Inaonekana kwamba President Ruto, the more anaendelea ku make the matter worse, the more vijana wanaendelea kumchukia. Wakamwambia bwana, what we need is a fresh minds in cabinet ministries. Amerejesha Kindiki, amerejesha Duale, ameweza kurejesha Wahome, ameweza kurejesha Chirchir, the corrupt CS. Sasa wacha niwaulize vijana wa Gen Z, kipindi ambapo wameweza kupanga kuchukua mamlaka haya, wanajeshi watasimamia kwa kiwango kipi? Kulingana na jinsi ambavyo nasema, at long last lazima uchaguzi uweze kuandaliwa katika taifa letu, na Rais William Ruto bado hajaweza kuunda kamati, hajaweza kuunda ama hajaweza kuwachagua makamishena wa IEBC. Endapo mtaweza kuchukua mamlaka jinsi ambavyo nimeweza kuona wameandika hapa, tutaweza kufanyaje uchaguzi kipindi ambapo hatuna IEBC? Should we wait for the IEBC to be constructed so that other things to follow, or should we proceed on? After that, what you have planned, then other things will follow. Which is which? Kwa sababu nimeweza kuona hapa wametuma kopi kuelekea kwa wanajeshi, wakiwaambia wanajeshi andaeni, pamoja na judiciary andaeni. Judiciary, tume ya mahakama iwepo siku ambayo mamlaka yatakuwa yanarejeshwa kuelekea kwa wananchi. What is your take on that? Will it be possible or ama vipi wewe unaona? Sema nasi narejea na mengi tena zaidi.